Karibuni sana the online community. Tafadhali naomba kama hii ni mara yako ya kwanza kupatana na hii video, share this video. Nataka uweze kuishare ili iweze kufikia watu wengi. Nataka kuongea kuhusiana na jambo moja ambalo lilifanyika kule Mombasa, Shakahola. Najua kwamba unalijua, ni jambo ambalo limekuwa likitrend sana. Lakini pia ninataka kusema ya kwamba ukiangalia shetani amekuwa akitafuta mwanya wa kupiga kanisa. Nasema hivi kwa nini? Sisi sote tuna condemn lile jambo ambalo lilifanywa kule Shakahola na Mackenzie na watu wake la kupea watu the wrong doctrine na kuingiza watu katika cult. We condemn it in the strongest terms possible. Lakini ule haufai kuwa mwanya sasa wa kusulubisha kanisa la Yesu Kristo. Hatuwezi sema kwa sababu ya lile jambo lilifanyika pale, sasa huo nao ni mwanya wa kupiga kanisa. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu nimeona watu wengi, nimefuatilia hata kwa National TV, hata nimeona Men of God wamekuja wakisema sijui kanisa nini. Ni vizuri tuelewe vizuri sana ya kwamba hatuwezi tukasema all the churches are cult kwa sababu ya hiyo kesi ambayo imefanyika pale. Ni kama vile kwa mfano, nitumie huu mfano, wakati tunakuwa na cases za terrorism, we know that terrorists they don't belong to any religion, lakini unakuta ya kwamba wale materrorist watatumia Quran to commit their heinous act. Vile vile hatuwezi kusema ya kwamba misikiti yote inaeneza terrorism. This is the same way, kwa sababu kuna some people wameingiza watu kwa cult wakitumia Biblia. We cannot use that case to fight all the churches. Those are criminals like any other criminal, and the government should deal with them just like any other criminal. Nasema hivi kwa sababu case ambayo imefanyika Shakahola inaonekana kana kwamba ulikuwa mwanya ambao sasa umefunguliwa wa kulipiga kanisa la Yesu Kristo. Lile jambo tunalikodem na tunasema government ifuatilie and all the criminals, because those are criminals, to be brought into the book. They must be held accountable for their actions. Lakini vile vile kanisa, lazima kanisa la Yesu Kristo lijielewe. Lazima Wakristo wajielewe. Lazima Wakristo walijue neno la Mungu. Wakati unapopata kazi kwa benki kwa mfano, unapoajiriwa pale, kwa sababu hapo pale ni mahali ambapo unagusa pesa sana na unaweza pata ya kwamba umeletewa pesa fake. Wale waajiriwa pale wanafunzwa jinsi ya kujua ile pesa ambayo ni original. Na ndio maana hizi debate ambazo zinaendelea za kusema si cult inakaa hivi inakaa hivi sio muhimu sana. Lile jambo muhimu kwako ni ujue the true doctrine. You read your Bible yourself, uelewe neno la Mungu, you tell God to give you revelation about his word such that hata kukikuja na another doctrine utaweza kuielewa. Na hiyo ndio maana niko na mfano hapa, niko na noti ya 1000. Wale watu wameajiriwa pale kwa bank wanafunzwa jinsi ya kuweza kujua the original currency. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama benki itasema ya kwamba inataka iwafunze, iwaletee the fake currencies, iwafunze zote, kutatokea zingine. So the important thing ni wafunzwe kujua the original currency ili ya kwamba hata kukitokea ingine ambayo ni fake wataelewa. Hawataki kujua inakaaje, lakini wakisikia hii sio original watajua that is a fake currency. Kwa hivyo jambo la muhimu ni watu wafunzwe neno la Mungu, wajisomee Biblia, waombe, wajazwe na Roho Mtakatifu aweze kuwasaidia kuielewa neno la Mungu. Lakini ni lazima kanisa tuelewe ya kwamba kuna mtego mkubwa hapa, na kanisa lisipojielewa, kanisa mtapigana wenyewe kwa wenyewe, mtapigana wenyewe kwa wenyewe, mtaambia serikali vile mtaiambia, msije mkaelewa ya kwamba huu ni mtego uliwekwa na shetani ili akautumie kumtega nyinyi. Nikasema ya kwamba wale wanaigiza watu kwa cult wakitumia Biblia, those are criminals. Hatuwezi kusema ya kwamba makanisa yote ni cult, kwa sababu kuna few people they are using twisting the scripture for their own advantages. Ni kama vile bado ukiangalia wale terrorists, kuna wale ambao na tunasema terrorist, they don't belong to any religion. Ni kama vile unaona ya kwamba pale wanatumia Quran to radicalize people. Hatuwezi kublame all the Muslim tuseme ya kwamba they are terrorists, because kuna few criminals ambao wametumia Quran pale to radicalize people and to commit their heinous acts. The same way, we cannot generalize the church as cults, kwa sababu kuna watu wachache pale wametumia maandiko kuigiza watu katika cult. Kwa hivyo la muhimu sana, nimeona watu hata kwa National TV wakienda kuongelesea sijui cult inakaa hivi inakaa hivi. Ni vizuri watu wajue, lakini la muhimu sana ni watu waweze kuelewa neno la Mungu, ya kwamba mambo ingine surely hata wewe utakuwa unajua this is not the word of God. Kama utaelewa lile neno, kwa sababu kile kinafanya watu wadanganyike, people are lazy, they don't want to read the word of God. Hawataki kulielewa lile neno, hawataki kujazwa na Roho Mtakatifu awasaidie kulielewa lile neno, awasaidie kuwapea the spirit of discernment. So hii video nataka ifikie ulimwengu wote kusema ya kwamba lile jambo ambalo limefanyika Shakahola sio jambo la kufanya kanisa yote ipigwe kwa jumla. Ni jambo serikali inafaa iangalie at that particular case na iangalie other culprits and bring them to the book. But this is not an opportunity to fight the body of Christ. Wale ni criminals like any other criminal, na wanafaa waonanwe nao kulingana na vile the law of Kenya inasema. Kwa hivyo nilikuwa nataka kusema ya kwamba church is not a cult, because there are few people who are twisting scripture for their own benefit. The same way ambavyo tunasema ya kwamba kuna watu wanatumia Quran to do heinous act, na tuwezi sema kwa sababu wameitumia ya kwamba wale watu wote sasa wanatumia Quran ni terrorists. So this is an information yenye tunafaa tuelewe ya kwamba watu wajisomee neno la Mungu, walielewe. Ukielewa neno la Mungu uliweke ndani yako, hakuna doctrine ambayo itakuja ikutoe katika lile neno. Lakini watu wanadanganywa kwa nini? Kwa sababu watu wamekataa kulisoma neno la Mungu, wamekataa kuambia Mungu awasaidie waweze kulielewa lile neno. Kwa sababu kama umeweka neno ndani yako, utaweza kuelewa, utaweza kujua neno ambalo sio la Mungu. For me it's unafaa uwe umesoma neno la Mungu unaielewa. So don't just obey blindly without questioning. Kwa hivyo nilikuwa nataka ulimwengu mzima ujue ya kwamba Kanisa lazima lijielewe, lazima tujue wakati ambao tuko na tujue ya kwamba shetani atatafuta mwanya wowote aupatao kupiga kanisa. Nasema ya kwamba lile jambo lilifanyika pale tunalicondemn in the strongest terms possible, lakini lile jambo nataka kusema ya kwamba ule usiwe mwanya sasa wa kulipiga kanisa la Mungu. Ni serikali itafuta wale watu wachache kama wale and make them to face the law. Kwa hivyo ule sio mwanya sasa wa kuliadhibu kanisa la Yesu Kristo, lakini sasa ile ni nafasi sasa serikali iweze kuweka mikakati ambayo itasaidia jambo kama hilo lisitokee tena. Asanteni sana.